Njoo fungua akaunti
Na mbili kabla ya game,
Siku tatu
yako, njoo waone NMB Bank watakuhudumia, watakufungulia akaunti yako kwa shilingi
siku 3. Kwa hiyo naona kabisa mpaka siku ya game utaambiwa full house, sold out all ticket.
we
Yeah.
10,000.
mchezo dhidi ya National Al Ahly katika hatua ya African Football League, wana Simba naona mmejiandaa nao kwa ukubwa zaidi, lakini ukiutazama huu mchezo, ukiacha ushabiki bigi, utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Uwe na kitambulisho chako cha NIDA au leseni ya udereva au namba ya NIDA, basi utawaona NMB Bank watakuhudumia.
Kwanza ujue unacheza na klabu nambari 1 Afrika, unacheza na bingwa wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba sisi inapotokea kila mara huwa tunamfunga Al Ahly kwamba hatutazamiki ukubwa wake. Ukubwa wake ni yeye, si wenyewe tuna malengo ya kuwa kama yeye. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatusaidiaga kumfunga anapokuja kwetu. Lakini tunajua ni game ngumu, Al Ahly ni timu kubwa, lakini hatujawahi kumuogopa na hajawahi kututetemesha hata kidogo. Ndio maana wana Simba ukiangalia tuna vibe la kufa mtu kwamba tunakwenda kumfunga si chini ya goli 3 Al Ahly. Yaani tuna lengo la kumtoa na kumtupa kwenye mashindano. Huu ushindi wa goli 1-1 huu sisi tunauonaje kwamba katika hatua ya makundi huwa sometimes unatusumbua kule kwake.
Wanaohitaji kufungua akaunti ya benki ya NMB waje hapa kwenye hii posta yetu ambayo iko hapa nyuma.
Kwa hiyo nataka tuitumie hii fursa ya nyumbani kufanya mapigo makubwa sana ili tukienda kwake tunakwenda kushikilia bomba kama zile ya Wydad tu mwaka jana.
Njoo na shilingi 1000 na namba yako ya NIDA, njoo ufungue akaunti. Ukiwa na buku tu hapa unafungua akaunti bwana, haupotezi muda, ni dakika 5, dakika 3 tu.
Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinawezekana kwenye mpira, kwamba hata historia zipo na zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutokana na ile kombe, hata Al Ahly mwenyewe hajawahi kuchukua kombe, liko open.
Njoo na shilingi 1000 tu na namba yako ya NIDA, njoo ufungue akaunti hapa. Hii inaitwa pesa account.
Yeyote anaenda kuandika historia kwa mara ya kwanza.
Faida ya kufungua akaunti hii ni kwamba utakuwa na uwezo wa kukopa kuanzia shilingi 1000
Sisi tumepewa nafasi ya kuzindua, lakini pia inaweza kuwa nafasi ya kucheza fainali pia.
Lakini mbona wapo wanaosema kwamba kumfunga pengine anaweza ukamfunga, lakini kumtoa Al Ahly anasema msijiongopee.
mpaka 500,000 kwa kutumia simu yako ya mkononi bila kwenda kwenye tawi la benki ya NMB. Kwa hiyo fungua akaunti yako kwa shilingi 1000 na namba yako ya NIDA.
Yaani tuambie hivi, aliyecheza fainali ya klabu bingwa msimu uliopita Wydad Casablanca aligeuza ule uwanja wa Mohamed wa tano kuwa kama msikiti.
Njoo kwenye hii posta yetu. Kama una buku, njoo kwenye hii posta yetu, njoo ufungue akaunti hapa sasa hivi.
Alisoma Yasini dakika zote 90. Kama unakumbuka hadi walikuwa wanalia wakutana na mnyama, unajua tena mnyama wa Robertinho hapo Aishi Manula kuwepo, kama unakumbuka kikosi hakikuwa kitamu kama hichi.
Akaunti yako inaanza kufanya kazi. Unatumia akaunti yako, unaanza kukopa kuanzia buku mpaka 500,000 bila ya dhamana yoyote.
Wydad alitutoa kwa matuta, lakini kama uliangalia timu yetu kidogo ilikuwa na mapungufu.
Njoo na shilingi 1000.
Lakini leo tunakutana na Al Ahly, sisi tuko full package.
Akaunti yako hapa hapa tunaiunganisha na simu yako ya mkononi.
Jana umeona Enoch Inonga Baka Varane amerejea kwenye national team.
Akaunti yako ikiunganishwa na simu yako ya mkononi, unateleza kidigitali na NMB mkononi.
Kwetu sisi ni faraja. Umeona Aishi Manula juzi amepewa dakika kadhaa za kudaka dhidi ya Dar City.
Karibu kwenye gari yetu ya matangazo.
Kwa hiyo matumaini yanazidi kuongezeka, asilimia zinazidi kupanda.
Kwa nyuma kuna posta, ingia ndani, nenda kafungue akaunti yako sasa.
Kwa hiyo ukiniambia swala la Al Ahly kwenda kufa kwa Mkapa, ndio maana nasema tilipu hii tumejipanga kumtoa, sio kumfunga tu.
Chenzetu.
We
Tumejipanga kumtoa kabisa kwenye mashindano na tunaamini inawezekana. Huyu ni mnyama, huyu ni mnyama wa Mohamed Dewji Mo, tajiri ujue.
Tiketi zipo kwenye gari ya matangazo au gari ndogo iko mbele ya gari ya matangazo.
sehemu zote ambazo wanazungumzia, lakini kuna ile sehemu ya kiungo pale katika timu ya Al Ahly wanasema pale ni pamoto, alafu wanafananisha wakina Mzamiru, wakina Fabrice Luamba Ngoma, wanasema bado hawajafikia kiwango cha kwenda
Uwe tiketi yako shilingi 7,000, 10,000, 30,000, 40,000 kwa ajili ya kwenda kuona mnyama.
Mimi niwaambie kitu kimoja tu, unapomzungumzia Mzamiru Yassin kiungo punda, na
kumpindua.
Weka madumu sawa hapo mwanangu.
unapomzungumzia Sadio Kanouté Putin, au unapomzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, mimi napenda kumuita ngoma ngumu.
Maiki leo
Mimi napenda kusema hapo kati moto huyo Dieng.
Wanasema Dieng ana moto bwana huyo,
Oa, mimi nakwambia hivi, moto utawaka na watu waamini. Mimi naogopa hii mechi inaweza ikatupotezea wachezaji wengi sana Simba. Maana macho ya mawakala dunia mzima itaangalia Simba, afu naamini siku hiyo Simba ataubonda mwingi sana.
ununue tiketi yako, tiketi zipo.
kwamba watanunuliwa wachezaji wengi
Ununue tiketi kwenye gari ya tiketi zipo.
Yaani mezani patakuja ofa au kifungua huku watu wanamtaka Manula, huku Shabalala, huku Kapombe, huku wanamtaka
Unakosaje kwenda kumuona mnyama?
Shabalala naye yupo
Inonga, huku wanamtaka Chemaloni, huku wanamtaka Mzamiru, huku wanamtaka Miquissone, huku wanamtaka Baleke. Sijamzungumzia Chama, naogopa ukimtaja taja sana huyo, mimi ndo naamini kabisa. Maana pale uwanjani wachezaji wote wanaambia mpira ukikushinda mpe Chama.
Jamani, tiketi zinapatikana
we.
Oa balaa lingine.
kwenye hii fuso kwa mbele, mlango huu wa kushoto.
Lakini wanasema bwana Al Ahly sasa hivi usajili wake ni wa bilioni bilioni, nyinyi wako wa bilioni 3 na bado unawasumbua hata katika ligi.
Kwenye hii fuso kwa mbele, mlango wa kushoto, njoo hapa ukate tiketi yako.
Mna uhakika kweli?
Kwenye fuso ya matangazo, mkono wa kushoto kwa dereva, njoo ukate tiketi yako.
Sisi misimu yote ambayo Al Ahly tunamfunga yeye bado yuko juu, sisi tunakuwa chini, lakini iko sisi hatuangaliagi wala kitusumbui. Sisi wale wakubwa wanaotuzidi kwetu sisi ndo tunaona viande.
Lakini wale ambao wanahitaji akaunti ya benki ya NMB waingie kwenye hiyo posta na shilingi 1000 tu.
Kwa mimi nikwambie tu, siku ya Ijumaa tegemea kuona mpira mzuri utakaopigwa na mnyama, tegemea kuona mnyama akishinda.
Ingia kwenye posta, nenda na shilingi 1000, nenda kafungue akaunti yako.
Tena mimi nakuahidi, tumejipanga, tunamuomba na Mungu tutapata ushindi zaidi ya goli 1.
Buku tu. Shilingi 1000 tu.
Mchezo dhidi ya Al Ahly kuna wengine wanautazamia kama hatua ya kujiandaa zaidi na michezo yao ya mbele.
Shilingi 1000 unafungua akaunti posta ambayo iko nyuma ya gari ya matangazo.
Wanajidanganya, yani katika timu kama Ahly, yani usiangalie kwenye video wala usiangalie kwenye mechi ya live.
Kwa wale ambao wanahitaji tiketi zipo kwa fuso hii kwa upande wa kushoto, kwa dereva kwa upande wa kushoto, siti ya dereva upande wa kushoto, njoo ukate tiketi yako hapa, njoo ukate tiketi mara moja.
Wewe jipanga utamkabili vipi? Yaani yule hivyo kama kinyonga, anaendana na mazingira. Akiona beki zako za kiboya atakupiga kwa counter attack, akiona na viungo viwili kwa hiyo niwaambie tu kwamba wanataka kutumia mechi yetu sisi kujifunza, watapotea.
Watapotea.
Watapotea kwa sababu mfumo wetu sisi si wanaita mfumo wa pila kokoto.
Wahi tiketi yako zisije zikaisha, maanake watu wanalishambulia kweli kweli,
Bila nini?
Mimi napendaga pila kokoto, mimi
kila kona huko tiketi
Lipoje hilo bila
napenda kuita pila objective.
zinakatwa tu.
Unalijua pila objective?
Kila kona watu wanakata tiketi tu.
Yaani wewe utaruka ruka lakini watu wanaondoka na zile target.
Sasa zisije zikaisha alafu ukaja kulalamika.
Sisi tuna target ya kumtoa Ahly. Kwa tarajia kuona pila Lolote la mipango,
Lakini tiketi ziko hapa.
Kwa dereva mkono wa kushoto yupo ATM card hapa.
bila lolote la jitihada, bila lolote la nguvu, lakini italeta nini?
Wale ambao wanahitaji kufungua account, tuingie kwenye hii posta.
Matokeo mazuri. Kwa hiyo wasiangalie mechi hii, kama waangalie waangalie tu, wana vingi vya kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu sisi tunaandaa mashindano, wewe mwenyewe unaona ukubwa wa Simba unavyodhihirika.
Ingia na shilingi 1000 yako ufungue akaunti ya benki ya NMB. Shilingi 1000 na namba ya NIDA au shilingi 1000 kwa kitambulisho chako cha kupigia kura.
Kwa hiyo kama wapo waliokaa kutoka kuiona hii game yetu kufanya kama mafunzo kwao, sina harusi, lakini nasema wasione sisi tukimfunga wakaamini nao itawezekana, watajidanganya.
Ingia kwenye hii posta hapa na buku lako tu, nenda kafungue akaunti. Buku. Nenda kafungue akaunti.
Wanasema wao ndo wataenda kumtoa hapa Al Ahly nyumbani, nyinyi kama historia ni ya zamani tu.
Karibuni sana. Bado tunaendelea kuuza tiketi hapa.
Lakini mimi bwana sipendi kuwazungumzia sana kwa sababu kauli mbiu yetu nasema kwanza hii haiwahusu.
Kama nilivyokuambia, unakuja na shilingi 7,000 yako hapa kwa dereva hapa upande wa kushoto.
Kwa hiyo hata kuwazungumzia dhambi. Yaani hapa natakiwa wazungumzie Simba na Ahly. Yaani hao wengine haiwahusu.
Kuna jamaa yupo hapa anauza tiketi.
Kuwazungumzia dhambi.
Mzigo wao watajijua wenyewe.
Kwa hiyo wale ambao wanahitaji tiketi waje hapa kwa dereva
Watajijua wenyewe. Sio tarehe 5 nawasubiri.
Unasubiri nini?
mkono wa kushoto.
Hao unawasema tunawasubiri.
Njoo,
Wana dabi bwana, Dar City imerudi.
ununue tiketi yako.
Wana
Dabi Dar City wana mchezo wao mkubwa.
Ukihitaji akaunti ya benki ya NMB, ingia kwenye posta na shilingi 1000.
na nani na Azam. Hawajikaze.
Ingia kwenye hiyo posta na buku tu, shilingi 1000, nenda kafungue akaunti yako.
Wajikaze. Sisi tuko huku na jambo letu la kimataifa, jambo la kidunia. Wao wanaumiza vichwa kwa ajili ya wao kamikate. Kwa hiyo watajua wao bwana. Mimi nasema vipi? Nawaambia wana Simba wenzangu tukate tiketi kuelekea tarehe 20, ili jambo sio la kukosa. Ujue jambo ni kubwa. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuhamasishana, kupeana morali kuelekea siku ya tarehe 20 kwamba hatupoi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku mpaka Mwarabu anakimbia. Mimi naamini Ijumaa huwaga ni siku za biliani mjini. Sasa biliani letu sisi tunamfanya Mwarabu kuwa ndo biliani. Yeah.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Wapenzi wa Simba, nini ambacho unaweza kuambia maandalizi yakoje mpaka hivi sasa?
Cha kwanza tunapenda kuwakaribisha washabiki wetu katika siku ya kesho. Ni siku muhimu kwetu ambayo tunaweza kuandaa mashindano haya makubwa na tuna imani tunaweza tukafanya vizuri. Yeah.
Nini ambacho unaweza kuambia nafsi yako, unaambia utamani kuambia mashabiki, umejiandaje kwa ajili ya mashindano haya mapya kabisa kwa Afrika?
Nadhani tumejiandaa vizuri na kwa sababu tulikuwa tunajua haya mashindano yapo na yanahusisha klabu kubwa. Kwa hiyo tulijiandaa muda mrefu kuja kucheza haya mashindano. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kupambana katika siku ya kesho.
Ni historia namna gani ambayo umeiandika kwa mara ya kwanza yanafunguliwa Tanzania na wewe ukiwemo?
Ni historia kubwa katika maisha yangu na katika sehemu ambayo katika wachezaji wote ambao wapo katika klabu ya Simba kwa safari, kwa sababu kila mmoja anatamani kucheza katika siku ya kesho na kuandika historia mpya katika maisha yake pia.
Tukutegemea kesho ukiwa unacheza?
Ya, unitegemee pia. Ya.
Kipi kikubwa ambacho
Play Simba Sports. How do you feel to play tomorrow?
Yes, I'm happy. It's a big game, it's a good opportunity, and it's a new competition. We play against a big team, but we are also a big team, so we are ready for tomorrow. The important thing is about to win tomorrow, so we are ready for the game for tomorrow.
Do you have any pressure toward this game?
No, no pressure. We are happy. You know, football is enjoy. If you don't enjoy, you cannot do anything. So we are not afraid. We are just happy. We are excited about the game for tomorrow.
What do you talk to each other as a player toward this game?
We play against a big team, so and the big game we don't play, we have to win. This is the important thing. Tomorrow we have to do everything about win. So the important things tomorrow, objective tomorrow is to win at home.
You are promised to the fans?
Yes, I cannot promise everything, anything, but something is we will give everything tomorrow to win, for winning. Thank you.